Wetangula, vunja chama yako ya Ford Kenya. Mimi Oparanya nitoke katika ODM, twende pamoja tuunde chama moja kubwa, na niko tayari, kwa sababu huwezi kusema utakuwa rais ya nchi hii ukiwa na wabunge watano. Kwa hivyo hakuna haja ya sisi kuja hapa, oh, support mimi sijui nini. Hiyo ni kumaliza wakati. Nyinyi mnapanga 2032. Katika mpango wa serikali tuko na ile kitu inaitwa medium term plan. Inaenda miaka ngapi? 5. Kila miaka 5 medium term plan. Nyinyi mna medium term plan ya miaka ngapi? Sijui hiyo mmetoa wapi hiyo medium term plan. Nataka mkija hapa muwe mnasema Waluhya 2027 tutakuwa wapi? Nataka nijazie tu ile ambayo gavana amesema hapa. Gavana amesema tunataka 2027 tuwe kwa serikali. Mimi nataka niseme hivi, 2027 tunataka tuunde serikali. Sisi tuunde serikali 2027. Hatutaki mambo ya kuwa kwa serikali tuwe tunapangwa enda hivi, enda hivi, enda hivi. Ukiletewa kitu kimoja, parliament moja, unasema serikali imefanya kazi. Tunataka tuunde serikali, tuwe na mamlaka ya kufanya maendeleo katika nchi yetu. Hatuwezi kusimama hapa tunaongea mambo ya watu wetu, na Nzoia Sugar Company bado iko mahali iko, Mumias iko mahali iko, na vitu nyingi ambazo zinaweza kusaidia watu wetu haziendelei mbele.
Na nimesikia vile mmesema, mimi nimeitika kazi, mimi niko tayari kuanza kazi hata kesho mkitaka, kwa sababu hata mimi nashangaa. Caxton unaniuliza mambo ya pesa ya capitation, mimi nashangaa. Wakati nilikuwa waziri wa afya wa elimu, president alikuwa anasema as soon as tumemaliza mambo ya budget, first allocation tunaweka kwa elimu, second tunapeleka security, alafu tunaanza sasa kuzungumza mambo mengine. Sasa hii mambo unaniambia walimu, na ninaongeanga na walimu wengi kwa sababu they are my colleagues, some of them tulikuwa nao shule KU, because mimi ni mwalimu, au my colleagues. I am not able to understand what is going on, this kind of madness going on. 83 weeks to closing, there's no capitation. Sasa tunawaandikia walimu circulars, tunawaambia msifukuze watoto, hatuwapei pesa. Sasa how are they supposed to manage the schools in the process? Alafu tunawapeleka, tunaenda kuwaonga shilingi 10,000. Medical cover yao haifanyi kazi. Na hiyo medical cover ukiangalia line item kwa allocation ya pesa ilienda kwa TSC, hiyo medical cover ni 17 billion shillings. Unajiuliza hiyo 17 billion imeenda wapi? Na nimesema kila wakati hawa kama wanataka kutuaibisha, si waweke hiyo maneno hadharani. Why can't they publish the information and say we are not saying the truth, this is the truth? Sababu ukweli uko na nyinyi wananchi, sababu nyinyi ndio mnapata huduma ya serikali, ama namna gani?